Wizarani tunatekeleza mkakati wa miaka 7 kuanzia mwaka 2018 mpaka 25, na moja ya mikakati kwenye au vitu ambavyo tutatekeleza kwenye mkakati huo, tunataka tuongeze uzalishaji wa samaki. Sasa hivi tunazalisha kwenye aquaculture tu peke yake tunazalisha chini ya tani 20,000 kwa mwaka, lakini samaki wale wengine tunaokamata kutoka kwenye vyanzo vya asili ukijumlisha na hawa tuna kama tani 470,000. Sasa tukiongeza tani 110,000 tutaweza kuongeza uzalishaji na ulaji wa samaki kutoka kwa sasa hivi kila Mtanzania kwa mwaka anakadiriwa kula kwa uzalishaji huo anakula tani kilo 8 tu kila mtu kwa mwaka. Kwa hiyo tunataka tuongeze katika hii miaka mpaka kufikia 25 tuwe tumefikia angalau kilo 10 kwa kila mmoja. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze kilo 110,000. Na kwa sababu samaki kule kwenye maji asili wamepungua sana, tunategemea kwamba kiasi kikubwa cha hichi tani tunazotakiwa zitatoka kwenye aquaculture. Kwa hiyo kutokana na hiyo, serikali inatoa msaada kila inachoweza kusupport project kama hizi za bwana, kwa sababu ndio tegemeo letu la kuongeza samaki katika siku zijazo. Na nimeomba tu kwamba pamoja na hii technology ya circulation system wafikirie vile vile kuwekeza kwenye teknoloji za vizimba, nazo zinazalisha sana. Sasa hivi tunafanya vizuri sana Lake Victoria, lakini vile vile Lake Tanganyika.
It is not only this infrastructure, but it is the unique partnership, not only between our two governments, but also between our respective private sectors. Together, aiming to deliver positive change for Tanzania that makes this exercise so unique and so special. So aquaculture is the way forward to generate a sustainable production of animal protein that is necessary to feed the growing population of Tanzania. But we need to make that production in such a way that it doesn't harm the environment, that it doesn't deplete the natural resources that are not limitless. And this system is really a way to do that. As was explained by the engineer, the system is very, very environmentally friendly. But it's also useful in circular economy. Circular economy is something that we are trying to promote in the Netherlands, is that we don't use that much resources, but reuse resources all the time. And for example, the water that is used here in the fishing ponds is very good to be used as fertilizer in agriculture, because the water contains a lot of minerals and foodstuffs. So we can reuse the ingredients that are used here to produce production. Algae are being created here, and we're now looking into the opportunity of making a value out of the algae that are created here. So we want to use every bit and piece of this production to make money, and that is what Tanzania needs. Tanzania needs an economy where producers can make money. And technology is one answer, public-private collaboration is another one, innovation is another one, but bringing this together in a platform that works is the most important one.
Takwimu zinaonyesha kuwa hadi sasa nchi yetu tunazalisha kiasi cha tani 18,000 za samaki kutoka katika mabwawa, kutoka katika shughuli za ufugaji wa samaki, na lengo letu ni kuhakikisha kuwa tunazalisha tani mpaka 50,000 kutoka kwenye tasnia hii ndogo ya ufugaji wa samaki. Na kwa mwendo tunaokwenda nao, tunaamini kuwa tutafika katika lengo hilo, na tunashukuru sana kwa kupata wadau ambao tunashirikiana nao, wakiwemo wenzetu wa Uholanzi ambao ni wadau tumekuwa tukishirikiana nao kwa miaka mingi sana, na sasa ushirikiano wetu unatimiza zaidi ya miaka 40 ya ushirikiano between Tanzania and the Kingdom of Netherlands. So we thank you very much again. Hitaji la samaki katika nchi yetu ni takriban tani 800,000, tani 700,000 mpaka 800,000 ndio hitaji la samaki. Uwezo wetu wa kuzalisha mpaka kufika katika mwaka 2018 2019 tumeweza kuzalisha tani 440,000 Mpaka 450,000 tu. Kwa hivyo tuna gepu la takribani tani 400,000. Sasa hii fursa ni ya kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hivyo hizi system kama za Big Fish Farm zikiwa nyingi hapa, maana yake kwamba tutazalisha, tutakwenda kufill ile gap, lakini vile vile tutafanya bei ya samaki iwe nzuri na ishuke, na watu watakula samaki sana. Tutaondoa tatizo la udumavu, tutawafanya tutazaa watoto wetu na watoto watakaokuwa wako sawasawa katika brain zao, au sivyo jamani?